Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 26 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Madini Profesa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST tangu mwaka 2019 imekuwa ikitoa matokeo ya tafiti za madini kwa lugha ya Kiswahili na iliyorahisishwa ili kuwawezesha wachimbaji wadogo kuelewa kwa urahisi. Aidha, GST imeandaa kitabu mahususi chenye kichwa kinachosema Kitabu cha Madini Yapatikanayo Tanzania, ambacho nacho kimeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili na kinabainisha maeneo yenye viashiria vya madini ya aina mbalimbali yanayopatikana nchini. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, GST imeandaa kitabu cha mwongozo wa uchukuaji wa sampuli za madini na kitabu hicho ni cha mwaka huu huu wa 2021 ambacho pia kimeandaliwa kwa lugha fasaha ya Kiswahili nyepesi na inayoeleweka, lengo likiwa ni wachimbaji watu wadogo waweze kufaidika na lugha hiyo iliyorahisishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha itafanya utafiti kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo kwa maana PML za wachimbaji wadogo wadogo ili ziweze kuwasaidia waachane na uchimbaji wa kubahatisha? Na swala la pili, hii taasisi ya jiolojia ina ofisi zake hapa Dodoma. Sasa je, kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ina mkakati gani sasa kufungua ofisi kule kwa mkoa wa Mbeya ili na sisi tuweze kupata hii ofisi iweze kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Profesa Manya, Naibu Waziri Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Njelu Kasaka Masache, mbunge wa jimbo la Lupa kama ifuatavyo. Kuhusu utafiti kwa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, taasisi ambayo inapaswa kufanya utafiti ni taasisi yetu ya GST, lakini wao wanaweza kufanya utafiti kwa njia zile za kawaida za awali, kwa maana ya jiolojia na jiofizikia na jiokemia. Lakini Mheshimiwa Spika, ili utafiti uweze kuwa wa kufana unahitajika kidogo uchimbaji, drilling. Sasa taasisi iliyo na vifaa vya drilling ni shirika letu la madini la STAMICO. Na Mheshimiwa Spika, hii ni habari njema kwa Mheshimiwa mbunge na wananchi wengine wote kwamba wiki iliyopita taasisi yetu ya GST pamoja na STAMICO waliingia makubaliano ya ushirika ili waweze kufanya kazi pamoja, kwa maana aliyepewa jukumu la kutafiti lakini hana vifaa vya drilling na mwingine aliyepewa kulea wachimbaji ana vifaa, basi washirikiane ili kwa pamoja waweze kuwa wa msaada. Sisi tunaamini kama wizara kwamba ushirika wao huo ambao waliuingia wiki iliyopita unakuja kwa msaada mkubwa, kwa sababu taasisi mbili chini ya wizara zimeungana ili mmoja aweze kutafiti akiwa anatumia njia za kawaida, asaidiwe na yule ambaye ana vifaa vinavyoweza kudrili, lakini itakuwa ni kwa gharama angalau iliyopunguzwa, sio kama ile kwa wachimbaji wakubwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni habari njema, wachimbaji wadogo wajue kwamba tutakapofanya drilling haitakuwa free, badala yake itakuwa kwa gharama iliyopunguzwa tukilinganisha na wale wachimbaji wakubwa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, ni kweli kwamba GST makao yake makuu yapo Dodoma, lakini maelekezo ya wizara ni kwamba ipeleke kazi zake hizi zifanywe pia mikoani. Na Mheshimiwa Spika, habari njema ni kwamba mwaka unaokwisha huu tulifungua ofisi Geita, na lengo ni kwamba tuendelee kufungua katika kanda Ili kurahisisha na hasa zile kazi za maabara kwa kutumia ofisi zetu za Tume ya Madini zilizoko mikoani. Kwa hiyo kwa kuanzia tutazitumia zile, na maelekezo yetu ni kwamba shughuli zote zifikishwe kwa ofisi za RMO, alafu ziletwe Dodoma na kisha waweze kuhudumiwa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kwa kadiri tutakavyokuwa tunapanua shughuli na kupata watumishi wengi zaidi, tunatamani kwamba tufungue matawi kila kanda katika nchi ya Tanzania ili kurahisisha utendaji kazi wa GST. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.